Nimefika hapa, nimefurahi kuwaona rafiki zangu wa Kibona, wananchi wa Kanoni. Tuendelee kuungana na serikali katika kuchangia miradi ya maendeleo. Nimefurahi sana kwenye mchango wa ujenzi wa kituo cha afya, zipo milioni 17 kesh za wananchi. Hongereni sana. Lakini hata nguvu ya wananchi inaendelea kuchangia kwenye ujenzi. Nimesikia changia kwenye upande wa maji na nini. Naomba muendelee na moyo huo huo, na mimi nitatoka hapa nitampa mrejesho mpendwa wetu Rais Samia Suluhu Hassan kwamba fedha ambazo umetupatia kwa ajili ya kujenga kituo cha afya, wananchi wako bega kwa bega pamoja na wewe Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Rais mnamuunga mkono kwa jitihada unazozifanya. Kwa hiyo hata wananchi wote wa wilaya Karagwe tujitahidi kufanya hivyo, tuwe tunachangia miradi ya maendeleo, kwa sababu fedha zinazokuja hazitoshi, na tunaona jinsi majengo yaliyokuja mara ya kwanza fedha zilikuwa hazitoshi. Kwa hiyo kuna kiasi kile ambacho mmeongezea. Tunawashukuru sana wananchi. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge anajivuna kweli kuona wananchi mnamuunga mkono. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Hizo na sisi tuliyatoa yale yalitokwenda kwenye mkondo ule unaosema kasi ya kazi, ubora wa kazi. Kwa na sisi of course na sisi kuota yetu inaisha Septemba, tunakagua kila kuota, tutarudi mwanzoni mwa mwezi wa 10 kukagua na kuona kama kweli waliotuahidi kama yanakwenda sawa sawa. Of course kama kwa kuwa utakuwa umekuja na bado utakwenda kushirikiana. Wanachotaka wananchi ni huduma ya haraka, lakini kwa ubora unaotakiwa. Yes. Sisi tukushukuru sana Mheshimiwa Waziri, yote uliyoyaagiza haya. Sasa mimi niombe mkurugenzi, injinia, tuone umuhimu sasa wa kuongeza kasi mara mbili kwenye hii kazi ili wananchi wapate huduma nzuri.
Jengo la OPD ilikuwa ni shilingi milioni 197,703,411 na senti 34. Jengo la maabara ilikuwa ni shilingi milioni 82,675,075 na senti 58. Jengo la kichomea taka na shimo la kondo la nyuma ilikuwa ni shilingi milioni 38,527,000 na senti 50. Fedha zilipokelewa tarehe 30 mwezi wa 11 2021 kiasi cha shilingi milioni 250 kutoka serikali kuu ambazo zote zimetumika kwa mujibu wa BOQ, ila ujenzi haukukamilika kutokana na kupanda kwa gharama za ujenzi.